Nadhani utakuwa ni mchezo ambao una ushindani zaidi kwa sababu Simba watakuja na hali ya kwamba ndio mchezo ambao unashikilia hatima pia ya msimu wao, lakini Yanga wanahitaji kuonyesha utakuwa ni mchezo kwa Yanga ambao wanatakiwa kuprove kama msimu wao huu ni mzuri kama vile ambavyo wanaufikiria wao au ni mzuri zaidi ya vile ambavyo wengine wanaufikiria kwa kuhakikisha kwamba wanachukua dabo. Kwa hiyo itakuwa ni game ambayo Simba ana dakika 90 za kutoa au pengine tuseme ni 90 kwa sababu haina extra time, inatoka 90 mnaenda kwenye penalties. Ana dakika 90 za kutetea msimu wake, alafu huyu ana dakika 90 za kudhihirisha kwamba msimu huu ni wake. Kwa hiyo ni mechi ya kugombania ufalme zaidi kuliko mechi zile ambazo mnasema kuna mwingine atakusaidia kazi, nikimaanisha mechi za ligi kwamba utatoka hapa labda huyu atatoa sare kwa huyu au atafanya hivi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mchezo ambao nyie wenyewe baina yenu lazima mmoja wenu apoteze.
Ndio.
Anachokiongea Pablo sidhani kama mashabiki wa Simba wako tayari kukisikia. Hiyo ndo point. Yaani hicho ndo kitu ambacho bado najiuliza, kwa sababu ukimfikiria au ukimsikiliza Pablo kile ambacho anachokiongea, na anakiri wazi na anasema kwake yeye haoni shida kukiri kwamba Yanga anaonekana ni favorite wa huu mchezo. Mara nyingi mashabiki wa Tanzania wa soka huwa wanapenda kusikia kile wanachotaka kukisikia, sio kile ambacho unakitazamia wewe. Sasa kauli kama hiyo kutoka kwa mwalimu wa club, na expect labda aombe Mungu kwa kauli alizotoa ashinde. Lakini ikitokea kama Simba kapoteza mchezo wa kujumlisha na kauli hizi, kwa sisi, kwa mimi ninavyojua nature ya Watanzania, maneno ambayo anayoongea Pablo yana uhalisia ndani yake kwa 100%.
Ndio.
Lakini sisi mara nyingi huwa hatupendi kusikiliza chenye uhalisia moja kwa moja. Labda utakachokiongea kiendane na matokeo. Kwa maana ya kwamba kauli aliyoongea Pablo inaweza kuwa backed up kama atapoteza mchezo.
Ndio. Ndio.
Amesema haoni tatizo yeye kukiri, haoni tatizo yeye kukiri kwamba Yanga anaonekana ni favorite kwenye mchezo.
Ndio. Yeah.
Asa when it comes kwenye matches kama hizi, mara nyingi sio tu Yanga peke yake au Simba peke yake, kila mmoja, hakuna upande wote ambao unatamani kusikia kocha wake akikiri kwamba tunaenda kucheza kwenye mchezo ambao upande mmoja ni favorite kuliko sisi.
Ndio.
Lakini hayo maneno sometimes kama una players ambao wanaelewa wenye characteristics yenyewe, character yenyewe ya kuwepo katika timu kubwa kama hizi, haya ni maneno ambayo unatakiwa uyachukulia as a motivation kwamba una deni la kwenda kufanya.
Ndio.
Kuna sababu nyingi ambazo labda Pablo amezizungumza ambazo zinaweza zikawa zimemfanya atoe kauli ya kwamba Yanga anaonekana ni favorite kwenye mchezo. Kwanza labda anaweza kaa anaangalia idadi ya wachezaji wake ambao ni majeruhi kuelekea kwenye mchezo. Pili, anaweza kaangalia msimamo wa ligi jinsi ulivyokuwa mpaka hivi sasa, anaona nani ni favorite. Lakini tatu, anaangalia performance ya Yanga recently, na ukimsikiliza kwa umakini ameainisha, anakuambia kwamba kinachofanya pia azungumze kwamba anaonekana ni favorite ni aina ya performance ambazo Yanga anazifanya kwenye matches kama hizi. Na complaint yake kubwa, kama ulimsikia kabla ya hapa nyuma, Pablo aliwahi kuzungumza kwamba Simba wanapoteza kwenye mechi nyingi za ugenini wanazotoka kwenda ugenini, wamekuwa wabovu sana ugenini na wenzao wana capitalize.
Sasa yeye ndio mwalimu. Unajua wakati mwingine namsikiliza hapa Pablo anasema Simba inapoteza sana mechi za ugenini. Mimi namuona kama Pablo ni kocha ambaye huwa analalamika sana yani, mlalamishi sana yani. Alafu timu yake yenyewe ndio vile tena.
Ya, lazima umuone hivyo au lazima wengi wamuone hivyo kwa sababu wanazungumza ukweli.
Mimi naona analalamika sana.
Hatujazoea kusikia kocha akitoka mbele akiongea vitu kama hivyo.
Sijui hatuchezi vizuri ugenini, unataka nani afanye ili mcheze vizuri? Wewe si ndio kocha?
Yes, yeye ni kocha, lakini
Kama wachezaji wako wanakimbia kimbia, wanajogi uwanjani, nani anapaswa kuwapa maneno makali wachezaji? Si kocha?
kila mtu siko responsible kwa kazi yake.
Ndio.
Lini wachezaji watakuja kusogea mbele na kusema kwamba sisi tumefeli hivi na hivi, tumeshindwa kufanya hivi na hivi?
Ndio.
Nitakukumbusha kitu kimoja kwenye mchezo wa Arsenal na Newcastle United.
Ndio.
Hapo samani nimetoa reference ya mbele.
Ya mbele sana.
Ya mechi ya Newcastle na Arsenal, mechi ya Premier League, mechi ya pili kutoka mwisho. Baada ya ule mchezo ambao Arsenal walikuwa wamepoteza, Granit Xhaka alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliojiwa baada ya mechi.
Ndio.
Na wakati anahojiwa akazungumza vitu ambavyo pengine hukutegemea vitatoka kwa mtu kama Granit Xhaka, mtu ambaye alishawahi kuwa nahodha wa klabu ya Arsenal.
Nahodha, ndio, ndio.
Aliwashutumu wachezaji wenzie moja kwa moja kwamba kama mtu unajiona hauko tayari kucheza ni bora ubaki nyumbani, na akaenda mbali pia.
Kusema kwamba wamecheza bila kufuata maelekezo ya mwalimu.
Ndio.
So that's it. Yani kuna nyakati inatokea vitu kama hivyo vina happen. Kwa kuna wakati inawezekana naye Pablo anatoa instructions zake, alafu kuna wakati mchezaji anaingia ndani hakupi kile ambacho wewe ulikuwa unakikusudia au kile ambacho ulikuwa umekielekeza kifanyike, hakifanyiki kwa utimilifu.
Ndio.
Hiyo ndo shida. Kuna muda anajaribu kufanya squad rotation alafu mambo yanakuwa ni tofauti. Nitakutolea mfano mechi ya Simba na Polisi ambayo ilikuwa imechezwa Moshi. Kama unakumbuka ile mechi ilisha sare ya bila bila. Baada ya kutoka kwenye mechi ya Mkwakwani.
Alikuwa anaiwaza Orlando.
Unaweza ukasema yes, unaweza ukasema hivyo, lakini nature ya wachezaji ambao walikuwa wamepangwa walikuwa na uwezo au walikuwa wanapaswa kushinda mchezo dhidi ya timu kama Polisi.
Alikuwa anaiwaza Orlando Pirates.
Sisemi kama Polisi ni ndogo, la, lakini unapofikia kwenye level ya kuwa katika benchi la klabu kama Simba au la klabu kama Yanga, ni kwa sababu ulitoka kuwa best kwenye vilabu kama Polisi na vilabu vingine ambavyo viko chini ya Simba na Yanga.
Kwani unaamini hivi Simba na Yanga ina vikosi vipana?
Kwa maana hiyo, why not?
Eh?
Yeah, kwa sababu ukizungumza
Mbona wapo wachezaji wengine tu ni average, wapo kwenye hizi Simba na Yanga, wapo.
yeah, of course ni average. Unaweza kusema ni average kwa level ya Simba, lakini chukua hao average walioko Simba wakienda kwenye vilabu vingine wanacheza.
Ndio.
Kwa mfano chukua sasa, Muiru alikuwa nyota Kagera Sugar.
Ndio.
Kibu Dennis alikuwa nyota Mbeya City.
Ndio.
Yaani kikubwa Mkai ni kwamba haupati nafasi za kwenda Simba na Yanga kama ulikuwa average kwenye timu zingine kule. Ulikuwa nyota kwenye timu zile ndio umepata nafasi ya kuja Simba na Yanga. Na ulipofika kwenye Simba na Yanga umeonekana average kutokana na level ya Simba na Yanga.
Na ndio.
Na ukiangalia Yanga inaonekana ni ya nafasi, na hata Pablo ameongea, lakini pia inaweza ikawa ni mind game kwamba ni kama unawapa nafasi wapinzani wako at least wa relax, alafu utafute njia ya kuwasulubu vizuri. Lakini ukiangalia hata historia bado inambeba kwenye FA bado inambeba Simba nusu fainali goli 4-1, fainali goli 1-0. Kwa hiyo bado Simba huwezi ukaibeza kwa sababu ya matokeo yale, lakini mwisho wa siku tusahau hii ni dabi, ina miiko yake, ina tamaduni zake, ina uchezaji wake.
Yeah.
Unaweza ukaingia na matokeo yako yakaja yakatokea mengine ambayo hukuyafikiria. Kwa hiyo mzuri, na natamani uwe mchezo wa dakika 90 ambao magoli yataamua na watu watatoka na furaha, kwa sababu lazima mmoja apatikane mshindi.